PROFILE.
Rose Muhando alizaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro nchini Tanzania. Ni msanii maarufu wa muziki wa Injili katika lugha ya Kiswahili. Rose ambaye alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, ni mama wa watoto watatu. Mama huyu alidai kuwa akiwa na umri wa miaka 9 alipata maono ya Yesu Kristo akiwa amelazwa. Aliteseka kwa muda wa miaka 3 na baada ya hapo alipona na kubadili dini, yaani kuokoka na kuwa Mkristo. Katika dini yake ya Ukristo alianza fani yake ya muziki kama mwalimu wa kwaya inayoitwa Kwaya ya Mtakatifu Maria katika kanisa la Kianglikana linaloitwa Chimuli mkoani Dodoma. Mnamo tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2005, Rose Muhando alipata tuzo ya mtunzi bora, mwimbaji bora na tuzo ya msanii mwenye albamu bora ya mwaka wakati wa tamasha la tuzo za Kiinjili. Mnamo mwezi wa 12 mwaka 2005, alishiriki katika tamasha la Kiinjili ili kusaidia kutafuta fedha kwa ajili ya kituo cha watoto yatima katika jiji la Dar es Salaam. Msanii huyu wa nyimbo za Injili kwa miaka mingi sana alikuwa akifanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Injili, hata kupewa jina la Malkia na mama wa nyimbo za Injili nchini Tanzania kwa kuwa na uwezo mzuri wa kuperform na kufanya vizuri katika matamasha mbalimbali na kufanya vizuri pia katika albamu zake mbalimbali alizokwisha zitoa katika kipindi chote alichokuwa akifanya kazi yake ya uimbaji. Mziki wa Injili umekuwa na manufaa makubwa sana kwake, na kupitia nyimbo na albamu alizozitoa msanii huyu aliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kila kona, ikiwa ni pamoja na kumiliki nyumba nzuri inayokadiriwa kuwa iligharimu shilingi milioni 200 yenye eneo kubwa ndani yake, magari pamoja na vitu vingi vya thamani alivyokuwa akivimiliki baada ya kung'ara sana katika tasnia ya muziki ya wa nyimbo za Injili. Kutokana na kuwa na uwezo mkubwa katika utendaji, Rose Muhando alifanikiwa kufanya kazi nyingi sana zilizozidi kupeperusha jina lake hasa kimataifa. Vipi kuhusu kupotea katika muziki? Kwa muda sasa msanii huyu alikuwa kimya sana, jambo lililopelekea mashabiki wake hasa wa nyimbo za Injili kutaka kujua yuko wapi, anafanya nini kwa muda wote huo. Lakini yeye aliweza kuweka wazi na kusema alikuwa akifanya business zake, yani biashara zake mjini Dodoma zilizokuwa zikimuingizia fedha nje ya muziki, na kwamba ndizo zilizomfanya kuwa busy na kutoonekana kabisa katika tasnia ya muziki wa Injili. Aliendelea kuwa kimya sana. Kimya kilizidi kwa takriban miaka 5 hivi. Siku za hivi karibuni kumekuwa na uvumi ulioenea kuwa msanii wa Injili kutoka Tanzania Rose Muhando aliugua maradhi ambayo hata madaktari walishindwa kuelewa. Kulingana na duru, msanii huyo alikuwa akihisi maumivu mwilini mwake. Iko hivi. Haya yanajiri miezi kadhaa baada ya mwanamuziki huyo kulazwa katika hospitali baada ya kuumwa na nyoka mguuni alipokuwa akifungua lango la nyumbani kwake. Kadhalika, inasemekana kuwa tangu wakati huo msanii huyo amekuwa akikumbwa na utata, mambo mbalimbali yanayomtokea na kumrudisha nyuma kimuziki. Siku za hivi karibuni zilisambaa picha na video kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii zikimwonyesha msanii huyo akifanyiwa maombi katika moja ya kanisa nchini Kenya, huku akieleza namna alivyoteseka akisumbuliwa na majini 10 ambayo alidai yameshiriki kumfilisi na kurudisha nyuma maendeleo yake. Alizungumza mambo mengi sana, lakini zaidi kufurahia na kudai kurudi tena katika uimbaji na kuahidi kufanya poa zaidi yalivyokuwa akifanya. Hali ya mwanamuziki huyo aliyewahi kutamba na nyimbo kibao sana kama vile Nibebe, Nipe Uvumilivu na nyimbo nyingine nyingi sana, ikiwemo pamoja na album nyingi ambazo alishawahi kuzitoa. Mpaka sasa yuko hospitali akisumbuliwa na maradhi ikiwemo mikono iliyokuwa imeharibika. Baada ya Rose kushindwa kupata nafuu kanisani alikokuwa akifanyiwa maombi, mwenyeji wake ambaye naye ni mwimbaji wa Injili walimpeleka hospitalini na akawa amepewa chumba cha ICU, yani chumba cha uangalizi maalum. Kuugua kwa msanii huyu mara baada ya kufanyiwa maombi imekuwa ni siri sana.
Na hata watu wake wa karibu wamekuwa wakificha na kuacha kuweka wazi kuhusiana na swala hili la ugonjwa. Lakini inavyoelezwa ni kwamba hapo hospitalini ameambiwa atakaa kwa siku 30 kwa ajili ya matibabu na ushauri, hivyo hatoweza kurudi nchini Tanzania na badala yake ataendelea kupatiwa matibabu mpaka pale afya yake itakapoimarika ili kuweza kurudi nchini Tanzania. Alikuandalia profile fupi hii ni mimi Given Mashishanga, lakini je, next time unataka tuwe na profile ya nani? Stay watch Global TV, lakini zaidi unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na nitakuandalia kitu kile unataka wewe kukisikia kutoka hapa. Asante na kwaheri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.